Mama wa mjini mama. Nishamaliza mchezo. Kashaondoka, nilikwambia akai hata wiki.
Pili wewe.
Ah, mama, shikamoni.
Mimi mtoto wa mjini, mimi sijui nini kiko wapi sasa. Makubwa.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Aya, ngoja niwaachie familia nyie.
We kinyago cha mpapule. Haya niambie. Uliondoka. Kichwa kurudisha? Wasi ulisema unaondoka urudi tena.
Lakini mama, mbona sio?
Lakini nini? Naongea na we kinyago cha mpapule. Haya.
Mama, nini tatizo lakini? Mama niache.
Nini mama? Pole pole mama. Wewe Sabrina, kwa nini unampiga mama hata kama kakukosea? Unaweza kumpiga babako wewe?
Mume wangu sijampiga mama mwenyewe ndo kaja hapa anaanza
Nyamaza. Nimekuona kwa macho yangu mwenyewe.
Mwanangu.
Ndivyo nilivyoelewa kwenu huko. Wewe nimekuleta hapo mpige mamangu.
Mwanangu. Hapa tena.
Basi basi basi, pole mama. Basi mama, pole.
Najua shida yake, anataka kuniua.
Pole pole. Usilie. Pole mama, usilie basi basi usilie. Eh?
Nipe nauli mwanangu.
Mama usilie.
Niondoke niende zangu kijijini.
Basi twende ndani kwanza upumzike, afu nitakupeleka hospitali.
Maisha haya sio.
Pole.
Labda anataka kukaa mwenyewe.
Mama usilie. Pole.
Nataka kunivunja miguu, nitatembea na nini?
Pole pole.
Ulikuwa sokoni, dukani, gengeni au wapi? Mbona umekaa hivi?
Nilikuwa gengeni shoga yangu.
Hata kama gengeni kweli ndo ukae hivi hapo tu kwa France.
Si unajua ile foleni ya pale? Yaani nimefika muda, nimesimama mpaka nimechoka.
Kwani mwanao yuko wapi?
Mwanangu kuna sehemu nimemwagiza.
Mbali.
Sio mbali, japo atachelewa kurudi. Kwani vipi shoga yangu, mbona sikuelewi? Alafu naona kama uko sawa.
Nilitaka niondoke naye niende naye kule kwangu.
Bizena, mbona unataka kunifurahisha? Yaani umchukue mwanangu umpeleke kwako. Na huyo mkwao yuko wapi? Unataka umsababishie nini mwanangu?
Sa mkwe wangu ana nini? Au ana kipi cha kunishinda? Naenda naye mimi kule, mbona naweza nikampa talaka mwenyewe yule? Shida iko wapi?
Tokea lini mama akatoa talaka?
Hujawahi kuona eh? Basi mimi ndo nitakaye kuwa mwanamke wa kwanza au mzazi wa kwanza kutoa talaka. Si mwanangu yule? Kwani Kasimu kazaliwa na nani? Mi ndo mama yake.
Bibi, mimi nafikiri umeshachemka. Tena umechemka. Muda wako mama umeshapita. Waache watu na waume zao. Yaani waache kula vyao wakusikilize wewe. Una nini?
Na nini? Hujui na nini? Sasa nikwambie, mtu yoyote akitaka kuniuzi au akitaka kujua mimi ni nani, amkere mwanangu au acheze na mwanangu. Akitaka uadui acheze na mwanangu. Lakini ndo hivyo nimeshakwambia. Pale mimi nampa talaka, Mwanao anabaki.
Mama wewe, ameshakushinda. Tena yamekushinda. Kwa sababu mpaka yule binti kafika pale kwako. Na wewe ulisema akiingia pale awe na visa. Nafikiri umeshatoa visa, umemkabidhi, ameingia. Alafu naomba uwe makini. Unajua watoto wa sasa hivi ukifanya mchezo utashinda, pata kushinda pale na utaondoka. Ila usio na wasiwasi rafiki yangu. Yakikushinda karibu hapa kwangu mimi nipo.
Mimi nishakujua shida yako wewe au tatizo lako wewe, unapenda kuandikia mate.
Sasa mbona unainuka wakati nataka nikae tuongee vizuri?
Nikae na kaliani na mwanao hayupo.
Unakaa nasi tunaongea.
Wewe vipi bwana wewe?
Onye nụrụ akwa nwa mee ka ọnụ gị ya. Ọ bụ onye nụrụ ọnụ nwa tinye isi n'ọfịa. Aka ji nwa m tere m ya. Aka ji nwa m kpọtara m ya. Aka ji nwa m rapụrụ m ya. Aka ji nwa m tere m ya.
Wow, mume wangu.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, karibu.
Asante.
Pole.
Asante. Endeleaje?
Salama, naendelea vizuri, sijui wewe.
Niko sawa.
Karibu.
Sawa, niko ndani.
Haya mwanangu.
Onye nụrụ ude nwa mee ka ọnụ gị ya. Onye nụrụ akwa nwa mee ka ọnụ gị ya. Onye nụkwara ude nwa mee ka ọnụ gị ya chacha. Ee, kutere m ya. Aka dị nwa m kpọtara m ya. Onye ji nwa m rapụrụ m ya. Ara na-agụ nwa m kute ka m nye ya ara. Nri agụgbọ ya sọ m ga-enye ya nri o. Onye ji nwa m rapụrụ m ya. Nwa m, nwa m, ọ na-achọ n'ịṅụ mmiri o. So naanị m bụ nne ya pụrụ inye ya mmiri o.
Mume wangu, mbona sikuelewi? Umekuja hata una furaha.
Ni furaha gani unataka niwe nayo?
Kwani kuna tatizo gani?
Hujui? Yule ndo mamangu. Ndiye aliyenizaa. Alafu uoneshi kujali kabisa.
Mume wangu, mama yako sijamfanya kitu chochote. Sijamfanya kitu chochote mume wangu.
Mwongo! Unanifanya sina akili.
Hata nikikwambia ukweli uniamini. Hata pia nikikudanganya hutoniamini.
Una maana gani?
Mume wangu, sio kila unachokiona ni kweli kwamba ndivyo kilivyo.
Onye ji nwa m rapụrụ m ya. Ara na-agụ nwa m kute ka m nye ya ara.
Hem, kaendelea na shughuli zako.
Nri agụgbọ ya sọ m ga-enye ya nri o. Onye ji nwa m rapụrụ m ya. Nwa m, nwa m, ọ na-achọ n'ịṅụ mmiri o. So naanị m bụ nne ya pụrụ inye ya mmiri o.
Mwalimu, mimi nina shida, nilikuwa naomba unisaidie.
Shida gani?
Mimi nimeolewa, lakini pale nilipoolewa mama mkwe hatuelewani. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja hapa kwako kama kuna namna yoyote uweze kunisaidia.
Wewe ulikuwa unahitaji msaada wa aina gani?
Mama mkwe ni mkorofi sana, ananisababisha nakosa amani. Kwa hiyo nikaonelea bora nimuondoe duniani.
Subhanallah. Ah, ni kweli unalolisema ni changamoto, lakini hauwezi ukafanya kitu kingine chochote pasipo kupelekea ili hiki kitu ambacho unachokusudia kukifanya.
Sasa njia gani? Kwa sababu yeye mwenyewe anaonekana kabisa kwamba mimi nikichelewa yeye ataniwahi. Yaani ndo waga madai yake. Kwa hiyo hamna njia nyingine yoyote. Mi naona tu bora afe. Nisaidie tu.
Sawa, ujue sisi wanadamu tunatofautiana. Pamoja na kutofautiana, pia tuna madhaifu. Tunafanya sana vitu, lakini Mungu anatuvumilia. Katuumba tunamuuzi kila kukicha, lakini anavuta subira. Laiti angekuwa ana hasira, sidhani dunia kama leo kuna mtu angetokea kuishi. Kwa mimi nilikuwa naonelea kwamba kwani tusifanye njia nyingine yoyote ili amani iweze kupatikana baina yenu nyinyi wawili.
Pale amani haipo na haiwezi kuwepo. Mimi ndo nimekuambia hivyo, najua. Kwa hiyo nikubalie tu ili mi niweze kuishi kwa amani kwenye ndoa yangu, kwa sababu naipenda ndoa yangu.
Sawa, nimekuelewa. Tutafanya hiyo njia ambayo wewe unaoitaka, ila dawa nitakupa itakuwa ina masharti.
Sawa, mi niko tayari.
Basi kama uko tayari, hii dawa nayokupa, sharti langu unahitaji utengeneze upendo. Jaribu kuwa mkarimu, achana na madhaifu yake yote ambayo anayoyafanya. Atafanya visa vingi, lakini wewe jaribu kuwa mkarimu, jishushe.
Sasa kesha kufa tayari tunaishije tena? Mi akisha kufa mi najua nitakuwa na amani kwenye ndoa yangu na mume wangu, ila yeye ameshaondoka, sio sielewi yani.
Sikiliza nikwambie, ndio maana nimekwambia dawa nayokupa sharti langu hili inahitaji utengeneze ukarimu baina ya wewe na yeye, ili mradi suluhisho liweze kupatikana. Sababu hii dawa hii nitayokupa hii utamwekea kwenye chakula ama kwenye juisi, utaichanganya yenyewe, ndio kama unapoiona ni ya unga. Nimekuambia utengeneze ukarimu, ujishushe, sababu tukiamua kutumia njia nyingine Kama ambavyo unavyokusudia wewe kuzifanya hizi njia ambazo zitakuwa zinaweza zikakuletea wewe athari pia, tutakusudia kukifanya ambacho nakukusudia. Mathalani hapa unapotoka, kama unavyosema, unarudi kule unamkuta ameshafariki, ama kesho yake ameshafariki, na wewe ni mwanandoa. Huoni kama unaweza pia ukatengeneza picha ya pili baina ya wewe na mumeo, ukaonekana ugomvi wenu na chanzo cha hichi kifo ikaonekana labda chanzo ni wewe? Ndio maana tunakwambia ujishushe, uwe na subira, ili tutoe hii mbadala wake. Itamtafuna kidogo kidogo, kadri anavyoenda inakula inamla mpaka pale anapofikia hatua yake ya mwisho. Hiyo amani unayoitaka ndio hii suluhisho itapatikana hapo.
Kwa atakufa, ila atakufa yani atachukua muda kidogo, si ndio?
Ndio maana yake. Ndio kama nilivyokuambia, sharti uwe na upendo, jishushe, kuwa naye ukaribu kwa lolote alokufanya, mauzi atakuletea, wewe vumilia, kwa sababu ushajua kusudio lako ni nini kwake. Tumeelewana? Sawa. Wengi huwa wanapenda kuja kufanya vitu hivyo, ni changamoto. Hakuna mtu ambaye anayependa kuharibikiwa katika ndoa yake. Kama nilivyokuambia, sharti ni hii, upendo ndio sharti ya hiyo dawa.
Sawa.
Utakuja kunipa matokeo.
Hii hapa sadaka yangu.
Sisi huwa tunafanya kusaidia wanadamu. Endapo utakapofanikiwa utakuja kunipa sadaka yako.
Lakini nimependa mimi mwenyewe, nimeridhia hii hapa.
Shukrani.
Haya, mimi naondoka.
Inshallah Mungu ataleta wepesi mama, wala usijali.
Nifike nitakupigia. Mama, mama, mbona uko chini mama? Eh? Mama.
Hata sijui. Nimejikuta nimeanguka.
Umeanguka? Umeumia mguu? Basi ukunje, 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 ukunje. Shika chini tunyanyuke. Pole mamangu, pole. Simama basi taratibu, taratibu sawa. Pole mama, pole. Pole mamangu. Nikufunge. Nishikilie, nishikilie. Pole. Haya, twende ndani. Pole. Pole. Kanyaga taratibu, taratibu mamangu. Sawa. Pole, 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 pole. Mama. Pande kidogo. Mwanawe kwa uoga hata sijaanza.
Mwanangu, unauma?
Najua ni maumivu lakini utapona tu mama, sawa?
Taratibu mwanangu.
Haya mama, pole.
Nimevunjika ujue.
Hapana mama, hujavunjika. Wewe umeteguka tu, utapona.
Basi. Basi tayari mwanangu.
Haya, haya basi.
Inatosha.
Haya.
Nashukuru.
Basi pumzisha. Nikaitunza hii dawa baadaye tena. Nikaitunza. Usichezeshe sana sasa.
Ay. Ni tangu majuzi.
Juzi. Ndio umepata tatizo hili. Nilipata taarifa, mimi nilikuwa sipo mimi. Ila mtoto alinijulisha.
Ndio maana sikukuona.
Kwa hiyo nikaona ni vyema nije nikuangalie kwamba unaendeleaje.
Kwa kweli mimi nashukuru. Sasa hivi mguu unaendelea vizuri.
Umeenda hospitali?
Hospitali sijaenda kwa kweli. Tunatumia tu haya madawa yetu ya asili. Siku ngapi tu kanikanda paka vidole ona. Hata nikifanya hivi hamna shida.
Sawa, sina maana nilivyosema hospitali kwamba labda mimi sikubaliana na madawa ya asili. Hapana, ila nilikuwa nimeongea hospitali kwa kufikiri kwamba labda utakuwa ndani umeweza kuwa umeathirika ili kwa uchunguzi, kisha baadaye tuendelee na madawa yetu haya.
Lakini ningeathirika mguu nisingeweza tena kukanyagia. Sio unaona?
Na mimi naona.
Sasa hivi afadhali.
Ni majani gani hayo?
Ni majani fulani hivi kama mapana mapana hivi na kivumbasi.
Kivumbasi. Ila sasa kuna majani ambayo nitakuletea. Sawa? Yale mimi nadhani mpaka kesho utasimama. Na ingelikuwa ndio umeanza nayo. Sasa hizo ushasimama.
Nitashukuru. Nitashukuru.
Sawa. Aya, acha mimi nikimbie.
Mbona haraka hivi?
Nilikuwa nimekuja kwa sababu ya kuja kukuona tu wewe. Sasa kwa kuwa unaendelea vizuri, sina sababu za kuendelea kuwepo.
Lakini ungemsubiri Sabrina.
Huu mguu ulikuwa ni wako kwa niaba ya kuja kukuangalia baada ya kupata taarifa kwamba umeumia. Sasa kwa kuwa unaendelea vizuri, acha mimi niende zangu nikaendelea na masuala mengine.
Haya, karibu.
Haya, mbaki salama.
Haya, nashukuru.
Vipi sasa hivi lakini?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi afadhali.
Maumivu yanapungua eh?
Ah, we, maumivu nilokuwa nayasikia yalikuwa makali. Ah.
Oh, nimevunjika. Nikamwambia bwana hujavunjika huu. Umeteguka tu utapona. Oh.
Kwa maumivu yale mimi nilijua nimevunjika.
Ni kweli. Hujavunjika, huu umeteuka tu utapona. Unaona sasa hivi uvimba umeisha. Umepungua kabisa.
We acha.
Ila pole.
Karibu.
Asante. Vipi shoga yangu? Na huo mguu hata kunipigia simu?
Kwa maumivu nilokuwa nayasikia hata kushika simu sikuweza. Na sikutamani hata kugusa kitu chochote. Laiti angekuwa sio mtoto wa watu sijui ingekuwaje.
Shoga yangu umetokota.
Mama, ngoja basi pumzike kidogo hapa.
Nimetokota. Aya.
Nipeleke hii dawa ndani.
Nimetokota.
Umetokota tena sana.
Yaani mtu akikufanyia wema usiseme. Mtu akikufanyia fadhila zake usiongee.
Vipi?
Safi.
Ilikuwaje?
Ah, bahati mbaya tu niliteleza.
Pole mwana.
Asante.
Lakini utapona.
Nashukuru Mungu sasa hivi nina nafuu.
Eti. Chezea mkwe wewe.
Ananihudumia.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Mama, shikamoo.
Marhaba za kazi.
Naendeleaje mama?
Ah, sasa hivi mwanangu. Nashukuru Mungu.
Naona uvimbe umepungua eh?
Umepungua mwanangu.
Naona mama anakusaidia. Sawa, karibu sana.
Aya mwanangu.
Wow, mume wangu kumbe amesharudi. Karibu.
Umemaliza kucheka? Nikwambie. Kama umemaliza kucheka, njia nyeupe. Njia ile pale nyeupe.
Shoga yangu.
Nakwambia hivi, jikatae.
Ndiyo amekuwa hayo. Mimi nimekuja tuongee shoga yangu. Lakini huyo mkweo katoka pata kunisalimia hajanisalimia.
Kaja kukusalimia, wewe umekuja ili usalimiwe au umekuja kuniangalia mimi? Ah. Sasa nikwambie kitu. Potea.
Sawa, mimi naondoka.
Ndio, jikatae.
Naenda lakini kuwa makini. Huyo mtoto unayemuona si mdogo. Kuna vile vitu.
Kwenda zako, hauna nyimbo bwana. Hizi nguo kibao, huna lolote.
Shauri yako.
Tatiza bwana.
Onye nụrụ akwa nwa mee ka ọnụ gị ya. Ọ bụ onye nụrụ ọnụ nwa tinye isi n'ofe ya. Aka ji nwa m tere m ya. Aka ji nwa m kpọtara m ya. Aka ji nwa m rapụrụ m
Wangu. Tokea lini umeanza kulala hapa?
Nimeamua tu.
Na maamuzi yameanza lini?
Nimeanza leo.
Sawa.
Aka dị nwa m kpọtara m ya o. Onye ji nwa m rapụrụ m ya. Ara na-agụ nwa m kute ka m nye ya ara. Nri agụgbọ ya sọ m ga-enye ya nri o. Onye ji nwa m rapụrụ m ya. Nwa m, nwa m, ọ na-achọ n'ịṅụ mmiri o. So naanị m bụ
Hivi mwanamke, kwa nini unakuwa na matatizo matatizo?
Matatizo. Yaani mimi tena ndo nina matatizo. Acha tu niende nyumbani kwa sababu unaonekana umenichoka.
Mimi nimekwambia hivyo kama sikuhitaji.
Haunihitaji, acha nikuachie nyumba yako.
Nenda bwana.
Nri agụgbọ ya sọ m ga-enye ya nri o. Onye ji nwa m rapụrụ m ya.
Sasa hivi ni usiku. Tulale. Mengine tutaongea kesho. Na kama kuna jambo nimekukosea, naomba nisamehe mke wangu. Utaniwe?
Kwa hiyo unanitania?
Yeah, wewe ni mke wangu, lazima nijue kama unanipenda. That's my baby, eh? Usijali mke wangu, right? Rudisha begi. Sawa, tulale.
Ningeondoka mimi.
Ah, okay. Bye.
Mama, mama, mama. Sasa kama ulivyosema leo nataka ututolee kitu cha wali. Eh?
Na kutolea mpunga wa maana, wewe subiri uone.
Mbuzi hapa, nazi hizi hapa. Kazi kwako. Bi mkubwa nakuaminia, yani naamini utatoa kile kitu yani OG. Ngoja nikachambue mchele sasa, nifanye huko mambo mengine kwa shia jiko. Mume wangu karibu.
Utanitafutia chuma cha kuvunjia. Sema sawa wewe nazi. Hii sio nazi, iangalie macho yako.
Yaani mimi sielewi.
Au ngoja.
Yaani mama anafanya kazi zote, wewe unafanya nini?
Mwanangu, hebu mwache.
Hapana mama. Hapana, huwezi kuendekeza upuuzi. Eh?
Mama ngoja tu niko.
Mama. Haiwezekani. Wewe ni ujinga. Wewe unafanya, wewe ni unaumwa mama.
Jamani, nimesema muache.
Hapana mama, hatuwezi kuendekeza vitu kama hivi. Mimi nimemwacha afanye nini huyo? Eh? Wewe kazi yako nini humu ndani?
Mama ndo
Nyamaza, acha ujinga. Usiniambie kabisa mimi. Mambo gani ya ajabu ajabu unafanya wewe?
Karibu. Ana umenibebea nini?
Kwanza vipi? Mbona hai hai kuna nini?
Si huyu?
Huyo kafanyaje?
Muulize mwenyewe.
Hebu lete basi. Karibu kae.
Mimi nafikiri sikae. Sina kazi hapa.
Hapana, hebu subiri kidogo.
Hebu nipe hizi nazi nitakuna mwenyewe.
Hebu acha basi mwanangu bwana.
Hapana mama, hapana, haiwezekani. Hapana, hapana. Hapana. Nipe hapana.
Acha mimi
Nitakuna mwenyewe, nitakuna mwenyewe.
Jamani. Mbona uko hivyo lakini? Nimekwambia muache mtoto wa watu. Mimi nitamsaidia. Jamani.
Mama. Mama.
Wewe wala hata usijali. Nitakusaidia. Kasim. Kasimu.
Naam.
Njoo mwanangu. Hebu wote kaeni chini.
Kuna nini tena?
Kaa chini.
Nataka kwenda kukunia nazi bwana, nikupikie mama ule.
Nisikilize.
Usiniangalie na macho mabaya. Mbona mko na roho mbaya? Sio hata nimekuwa hivi.
Mwanangu, mimi leo ngoja nikwambie ukweli. Huyu binti ni binti mmoja mstaarabu. Ni binti ana roho nzuri. Hana kauli mbaya, hana tabia chafu. Kwanza ananiheshimu. Hajawahi kunidharau hata siku moja. Hajawahi kunijibu vibaya hata siku moja. Leo nikuweke wazi. Mimi tu nilitokea binafsi kumchukia.
Mama, sielewi inamaanisha nini yani?
Aha. Ngoja nikae vizuri. Namaanisha hivi, binti huyu mimi niliamua tu kumchukia. Mimi binafsi. Kwa sababu nilikuwa na mtu wangu tayari, nilikuwa nimeamua, nimemchagua binti mmoja umuoe, lakini ikatokea wewe ukampenda huyu ukamuoa. Roho iliniuma sana. Nilionekana kama, yani nilijiona kama natawaliwa na mwanangu. Sijui unanielewa.
Mama, unamaanisha nini yani? Unanichanganya yani sasa. Eh?
Na ukweli ndo huo. Ninachoongea mimi ndo ukweli. Na kwa kiujumla mimi mamako ndo mwenye makosa. Hata kipindi kile nilisema kanipiga hajanipiga. Nilimsingizia. Hiyo yote ni kwa sababu maelewano yetu mimi na wewe yalikuwa tofauti. Uliniambia nikutafutie mchumba, matokeo yake hukunipa taarifa, umeshaenda kumpata wa kwako ukamuoa. Na sehemu ambayo nilienda kutoa taarifa ya kwamba mwanangu anataka kuoa, sikwenda kuoa, nakuja kusikia tu.
Mama, unanichanganya yani. Yaani mbona kama sikuelewi hivi?
Utaelewa tu. Hata siku ile umenikuta nimefungwa bandeji, alikuwa ananihudumia yeye na si mtu mwingine. Kiujumla mtoto watu ana makosa. Naomba nisamee mimi.
Yaani mama, yani siku zote kumbe unanigombanisha na mke wangu bure.
Mwanangu, kwanza niombe radhi, utusamee sisi wazazi wako. Ni kweli huyu binti hana makosa, wenye makosa ni sisi, ambaye ni mimi pamoja na mama yako. Tusamee sana mwanangu.
Mama. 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 Mama, kuwa sawa tu, pole mama, sawa. Mama.
Sabrina! Sabrina! Haya sasa kaondoka, mtamfuata wenyewe.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun
Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Sitaki tena, sitaki tena mama wangu afe. Sitaki tena mwalimu, naomba kama kuna dawa nikamuondoe mama kwenye shida ya kufa. Sitaki tena.
Taratibu, taratibu basi. Subiri.
Sitaki tena mama mkwe wangu afe, naomba tu dawa ikaue ile sumu. Sitaki tena. Fanya haraka mwalimu, fanya haraka, mama anapata shida huku.
Subiri basi. Subiri. Tuliza pumzi. Lakini ulivyokuja ulihitaji kitu gani?
Ndio, lakini masharti yako ulionipa amenifanya sasa hivi tunaelewana na mama mkwe ananipenda. Sitaki tena afe, sitaki, sitaki. Naomba tu dawa, naomba dawa nikamuondoe ile sumu. Naomba dawa, napata shida kule nyumbani. Naomba dawa, naomba dawa mwalimu.
Sawa.
Sikia, ndio maana tukakwambia sharti moja, ujishushe.
Wewe ndo umeniponza.
Nikuponza.
Sikutegemea kama nitakuwa na rafiki mbaya kama wewe.
Nikuponza wewe ni mtoto? Sema tumeponzana na sijakuponza. Kwa sababu ni mtu mzima, huwezi ukaambiwa kitu na wewe ukakisikiliza.
Wewe nimekuponza nini?
Wewe si ulikuja kumtaka mwanangu?
Kama nilimtaka.
Sawa, basi na mimi nimefanya hivyo. Wewe ulifuatilia nini? Ulifanya nini?
Na kama mimi ni mtu mzima, mtu mzima ashauriwi?
Usingetaka kunisikiliza mimi.
Mtu mzima ashauriwi?
Hilo la kwako mama.
Na kuuliza swali, mtu mzima ashauriwi?
Hilo la kwako bwana, mtu mzima utasikilizaje vitu vya kijinga?
Eh? Wewe tena ukome na ushike adabu yako. Rais mwenyewe anashauriwa, sembuse mimi? Eti wewe si mtu mzima, mnafiki mkubwa wewe.
Unakumbuka kati ya hapo dawa gani tuliitumia? Unakumbuka ukiangalia hapo?
Ndio. Hii hapa.
Ichukue.
Ni hapa.
Ni hiyo sahihi.
Ndio. Ndio hii hapa.
Umeonaje mabadiliko wewe na mama mkwe wako?
Mama mkwe sasa hivi ananipenda, tunapendana sasa hivi ni marafiki. Nilivyofanya ile ale masharti ulionipa. Sitaki tena afe.
Umekuja na thumuni moja bibie, kutaka kumuondoa mtu. Si
Ndio, ndio.
hii sio sumu
Sio sumu.
kabisa. Huu ni unga wa Habat Sauda. Kazi yake ni kuondoa matatizo madogo madogo katika mwili na kuufanya mwili kuwa mwepesi. Ndio maana nikakwambia hakuna njia nyingine yoyote inayoweza ikakufanya wewe na yeye mkaishi kwa amani kuliko ulivyokusudia wewe. Umejifunza nini hapo?
Nimejifunza kwamba nisipende kulipa ubaya kwa ubaya, na mtu akinifanyia ubaya mimi nionyeshe mapenzi kwake na kujishusha, niwe na utu kwake na si kumfanyia ubaya kama yeye anavyonifanyia ubaya. Niwe na utu.
Kabisa. Na ndio tunachopaswa kukifanya. Usilipe uovu kwa uovu. Tuwe na utu. Sisi ni binadamu, huwa tunakimbilia sana kutaka kufanya vitu ambavyo vikubwa pasipo kufikiria kwamba inawezekana ipo njia tu nyingine ambayo ukajaribu kujishusha kama nilivyokuambia na ikaleta faida pasipo kumzuru binadamu mwenzio. Kuwa na amani, mama mkwe wako yuko salama. Hii sio sumu, na ndio maana nilijaribu kukuambia unaijua, hata wewe unaweza ukailamba.
Nahitaji muwe na furaha, uishi kwenye ndoa yako kwa furaha.
Basi mwalimu, mimi nashukuru na nimejifunza kitu na nitaenda kuwa mwalimu kwa wengine.
Ni jambo sahihi kabisa.
Mimi naenda.
Haya.